Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC limetangaza kwamba litafanya operesheni ya kuwasha moto ya maeneo yote yenye viwanda vya mafuta pamoja na gesi katika eneo zima la Mashariki ya Kati ikiwa Israel na Marekani zitaendelea kufanya mashambulizi katika maeneo yenye mafuta na gesi nchini Iran. Kitengo cha juu kabisa cha jeshi la Iran IRGC kimeonya kuhusu dhamira ovu iliyobebwa na utawala wa Israel ya kulenga miundombinu yake ya nishati ya kieneo ili iweze kuihusisha kwa uongo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na kusababisha migawanyiko ya kieneo. Onyo hilo limetolewa siku ya Alhamisi na makao makuu ya Khatam al-Anbiya, kitengo cha juu kabisa cha utendaji kazi cha Iran katika jeshi la IRGC kinachoratibu operesheni za jeshi na vikosi vya walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu. Kama tulivyotangaza hapo awali, jeshi la wanajeshi la Iran litalenga miundombinu yote ya Marekani na utawala wa Israel na litakubali rasmi jukumu hilo na kutangaza, Luteni Kanali Ibrahim Zulfakar alisema. Hata hivyo, kwa kuzingatia ripoti, utawala wa Kizayuni unapanga kulenga miundombinu ya nishati katika eneo hilo, vikiwemo vituo vya Aramco nchini Saudi Arabia. Hata hivyo, huo ni mpango unaopangwa na Marekani na Israel kuharibu miundombinu ya nchi zingine kisha kusema kwamba ni Iran iliyohusika. Na hivyo Iran imesema ikiwa mpango huo utatekelezwa, Iran itashambulia kila mahala ambapo pana gesi pamoja na mafuta ambapo makampuni yake ni ya Israel au ya Marekani. Rekodi ya zamani ya utawala wa kivita ya vitendo vya uhasama inaunga mkono nia hii ovu yenye lengo la kufanya mashambulizi kama hayo na kuihusisha kwa uongo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ili kuleta hitilafu kati ya nchi za kieneo, alihitimisha. Maoni hayo yamekuja wakati jeshi la Iran likiendelea na operesheni yake ya True Promise 4, ahadi ya kweli namba 4, katika kukabiliana na uchokozi mpya wa Israel na Marekani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Uamuzi wa kulipiza kisasi umekuwa ukilenga shabaha nyeti na za kimkakati ndani ya maeneo yanayokaliwa na vituo vya nje vya Amerika katika eneo lote. Katika hali ya kulipiza kisasi, milipuko imeripotiwa katika vituo visivyohusiana katika majimbo ya eneo la Ghuba ya Uajemi ambayo Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imekataa kabisa kuhusika. Mapema mwezi huu, mwandishi wa habari wa Marekani na mwanahabari Tucker Carlson alisema mamlaka nchini Qatar na Saudi Arabia imewakamata maajenti waliosajiliwa na shirika la kijasusi la Israel la Mossad wakipanga mashambulizi ya mabomu ya kushambulia katika vituo vyao vya mafuta. Carlson alieleza matukio hayo kama sehemu ya juhudi pana zaidi za kuyumbisha nchi za Ghuba ya Uajemi, kwa maana kufanya nchi hizo ziingie katika mgogoro na kugombana. Hata hivyo, siku ya Alhamisi, Saudi Arabia ilitangaza kwamba huenda ikaingia vitani dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kutokana na mashambulizi yanayoendelea kufanywa na Jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran katika maeneo yake mbalimbali nchini humo. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kufahamu ni nini kinachojiri duniani.